Kwanza niwashukuru mashabiki wa Kigoma, pili niwashukuru mashabiki wa Tabora. Sasa nafikiri ni watu wa Mwanza zamu yao, mashabiki wa Mwanza zamu yao, wana Simba na Watanzania kwa ujumla na wale wapenda burudani. Nafikiri burudani imehamia Mwanza, kwa hiyo yote kwa yote wana Simba tunawaomba waendeleze zile dua zao, lakini pia tunawaomba wajitokeze kwa wingi kesho CCM Kirumba. Kwa pamoja tuweze kuzipigania alama tatu na kuweza kuendelea kuperform vizuri katika mechi zetu ambazo zimetuleta kanda ya Ziwa. Kwa hiyo naamini kwa pamoja wakijitokeza kwa wingi, kwa pamoja tutapigania alama tatu na kuhakikisha kwamba tunarudi na ushindi nyumbani.
Timu kama timu, msimu huu tulikuwepo na plani zetu na malengo yetu, na ukiangalia kwa statistics nzuri katika viwanja vya away tumekuwa tukifanya vizuri sana msimu huu. Kwa hiyo ninaamini tutaingia na morali hiyo ambayo tunaingiaga nao kwenye viwanja vingine. Ninaamini Simba ni timu kama timu zingine tunazochezaga nazo NBC, ni vitu vichache tu vinavyobadilika kulingana na timu zingine tunazochezaga nazo, lakini timu kama timu Azam FC ipo tayari kucheza katika kila uwanja utakaopangiwa kucheza. Kwa hiyo hatuna budi kesho kuingia na mentality nzuri ya kupambana na timu ambayo tunacheza nao away. Simba ndio uwanja waliochagua kuutumia CCM Kirumba, hatuna budi kukabiliana nao, na naamini kwa mentality yetu tutakayoingia nayo ndio itakayoweza kusababisha kutoka na point 3.
Kuiangalia mubashara katika uwanja wenu wa nyumbani wa CCM Kirumba. Kwa mimi wito wangu mkubwa, na hapa nikizungumza na mashabiki wa timu zote ama mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, wito wangu ni kwamba tunawahitaji, tunawaomba mashabiki wote wa mpira wa miguu wakiongozwa na mashabiki bora wa Simba Sports Club, kesho tarehe 9 tukutane katika uwanja wa Kirumba kwenda kuangalia burudani hii ya Mzizima Derby. Sisi kama Simba Sports Club tumejiandaa vizuri sana kuelekea mchezo huu na malengo yetu ni kuona tunapata ushindi katika mchezo huu. Tunakiri ya kwamba mchezo ni mgumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, na yeye mpinzani wetu ana ubora wake, amefanya maandalizi kwa muda mrefu, lakini kama haitoshi amefanya usajili mzuri, hasa dirisha dogo hili amewaleta walete mzungu wengi. Tafsiri yake ni kwamba tayari wana kikosi kilicho bora, hivyo mechi dhidi ya wao itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Lakini wanakuja kukutana na Simba ambayo tayari imeshaimarika, Simba ambayo ni bora katika maeneo yote, Simba ambayo tunaingia katika mchezo huu tukiwa na option moja tu ya kwenda kutafuta ushindi, na tunahitaji zaidi ushindi kwa sababu Azam ametudhuru msimu uliopita. Miongoni mwa timu ambazo zimechangia Simba kupoteza ubingwa wa michuano yote ni pamoja na Azam FC, kwa maana ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation. Sasa hatuko tayari kuona hilo linatokea tena, na ili tuthibitishe kwamba hatuko tayari kuona hilo linatokea tena, lazima twende tukaifanye kazi yetu ipasavyo. Niwakaribishe wana Simba kwamba tarehe 9 kwa maana ya kesho itakuwa ni siku kubwa, ni siku ya burudani, ni siku ya mnyama kwenda kutimiza azma yake. Mechi ni saa 10 kamili na tiketi zimeshaanza kuuzwa tangu jana, na tumeamua kuanza kuuza tiketi mapema ili kuondoa usumbufu. Na hapa nitoe rai, nafahamu mtu atafunga safari kutoka Musoma aje Mwanza ndo afike aanze kutafuta tiketi. Option ziko rahisi kweli kweli. Kama tayari una kadi yako ya N-card, cha kufanya wewe ni kununua kadi yako kwa njia ya simu. Unatoka zako Mwanza, unatoka zako Magu, unatoka Simiyu, unatoka Geita, unakuja Mwanza tayari una tiketi yako mkononi. Na kuepusha usumbufu zaidi, kwa sababu nafahamu watu wote wa kanda ziwa wana marafiki ama ndugu Mwanza. Mtumie hela rafiki yako akununulie tiketi kabisa, ili kuepusha msongamano na vurugu muda wa kuingia uwanjani. Ibaki foleni moja tu ya kuingia uwanjani, kusiwe na foleni tena ya kukata tiketi, umalize vita kukata tiketi uje kwenye vita ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo tununue tiketi mapema kwa ajili ya kujirahisishia kazi sisi wenyewe. Simba Sports Club ndio wenyeji wa mchezo huu, na kama ilivyo ada lazima tufanye hamasa kubwa kwa ajili ya kuupa hadhi mchezo wenyewe.
Lakini kushawishi watu zaidi waje uwanjani. Kwa mantiki hiyo, tutakuwa tuna ziara, kwa maana ya ziara ya kispika ya kutembelea maeneo yenye mikusanyiko ya watu pamoja na matawi mbalimbali ya Simba kwa ajili ya kwenda kufanya hamasa kubwa. Hapa baada ya kumaliza mkutano huu, tunaanza ziara yetu tukianzia Igoma, tutakuja Machinjioni, tutakuja Nyakato National, tutakwenda Bendera Tatu, Sahara, Mkuyuni mpaka Nyegezi. Kwa ufupi ni kwamba tunaizunguka Mwanza nzima kwa ajili ya kufanya hamasa. Bwana Hashimu, nakaribishwa sana. Kama tulikuwa tunawakimbia Azam, basi bodi ya ligi ndio walikuwa wanatusaidia kuwakimbia Azam, kwa sababu wao ndio walikuwa wana postpone hiyo ratiba, na bodi ya ligi ipo pale kwa ajili ya vilabu vyote. Mechi ile ilikuwa inaahirishwa kwa sababu za msingi sana. Kumbukeni sisi ndio timu ambayo inashiriki mashindano mengi zaidi Tanzania hii. Tulikuwa na African Football League. Kwa hiyo ratiba yetu usitupangie. Kwa hiyo ratiba yetu haiwezi kufanana na timu ambayo ina mashindano mawili tu Tanzania hii. Lakini vile vile sisi tuna group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa ratiba yetu haiwezi kufanana na Azam, na ndio maana unaona sisi tukawa na viporo vingi kuliko timu nyingine, kwa sababu sisi tulikuwa na majukumu mengi zaidi ya kitaifa na kimataifa kuliko Azam FC. Na muda sasa umefika. Kama tulikuwa tunawakimbia, kama tulikuwa tunafanyaje, hatimaye sisi ni people. Tarehe 9 CCM Kirumba tutakwenda kupata majibu.